Ladies and gentlemen, welcome to Churchill Show.
DJ, DJ, watu wa Ngong, habari zenyu? Nimeona waheshimiwa, leo nataka kuongelea na watu wako kwa serikali. Sijui sisi watu wa Nairobi ndio tuko na kiherehere ama kila mahali. Munaona vile uchumi imeongeza volume. Uchumi imeongeza volume bwana. Uchumi imekuwa arrogant. Ama ni sisi wa Nairobi peke yetu? Si ni kila mahali. Niwaulize watu wa Ngong, ile kitu yenye mtu akikupigia hodi, ati hodi, bado mnasemanga karibu tukule? Eh? Huku Ngong bado mnajaza dustbin? Mnajaza dustbin kweli? Nairobi haijai. Hata mtu wa takataka akikuja kuchukua takataka mpaka anakuhurumia. Anapata vitu tu mkombero. Mkombero na vumbi. Uchumi imekuwa arrogant ndugu yangu. Kila asubuhi ukiamuka, ukinunua unga leo, kesho asubuhi unapata imeongezwa na 5 bob. Nani anaongeza unga usiku? Yawa, nani anaongeza unga usiku? Eh? Nani? Uchumi imeongeza volume sana. Na sasa hii hata uchumi imefanya tusikue hata romantic. Watu wanasema wanaume wa Kenya wako romantic, wako hawajui mapenzi. Ni uchumi, tuko romantic seriously. Kwa mfano ukienda Amerika, mtu anaambia demu wake, oh baby, I will take you anywhere. I will buy a car for you. Anatoa dollars, unaona, call my name baby. Call my name baby. Ndugu yangu, uchumi imetuweka vitu tunanunua, hatuwezi sema call my name baby. Umekula sukuma na bibi yako siku umelipwa, umeamua kumsurprise na matumbo kilo 1. Sasa matumbo pia kwa meza inanuka matumbo, utaanza call my name baby. Haiwezi. Kitu inaniuma na uchumi. Sasa hii wa Kenya nasikia kila mtu ako na deni, si ndio? Na inaniuma, kuna kitu inaumanga kama unalipa deni ya huku kula. Ni vizuri tukue participant. Hata tukiwa na deni, serikali ikichukua 100 billion, tunakaa chini kama sisi watu wa mjengo, watu wa kibarua, tunatoa maoni. Tunasema serikali, mmechukua 100 billion, chukua 50, nunulia kila mtu mahindi gunia moja moja kwanza. Ndio mjenge barabara. Lakini saa hii bado hatujalipa ya China. Mheshimiwa, unasikia kilio changu. Hatujamaliza ya China, bado tumechukua ingine. Unajua hatujui hata nani atatumwa huko China kujia pesa yao. Kama ni Bruce Lee ama Jet Li. Ndugu yangu nakwambia siku watatuma Jet Li hapa. Jackie Chan, Bolo Yeung, Bruce Lee. Hakuna mtu atakuwa na kazi hapa Kenya, ni DJ Afro peke yake. DJ Afro peke utakuwa unasikia alright. Wa Kenya, pesa yetu mkakuja China tukawapatia na roho moja, makosa. Pesa yetu nani mutalipa. Unasikia SGR inda. Thika Super Highway inda. Ingine ni gani? Bridge hizi ma flyover inda. Inda hizo ni kung fu. Mnapigwa meno. Unaona vile wachana wanazaanga watoto wako na macho ndogo. In future kung fu tutapigwa hapa, tutakuwa tunazaa watoto hawana meno. Kitu ingine inaniuma na uchumi. Kiatu zimekuja zikaisha fashion kama sijanunua. Balenciaga sijanunua. Timberland imeisha kama sijanunua. Ingine ni gani? Yebo yebo flota imeisha kama sijanunua. Magari Range Rover inaisha kama sijanunua.
Hata Probox sijanunua. Hizo haina shida, kitu inaniuma. Hata pesa inaisha fason kama sijakuwa nayo. Pesa. Niko na shida na 1,000. 1,000, umesikia vile nini? Kuvunja 1,000 ni ngumu. Hakuna kitu ngumu hapa Kenya kama kuvunja 1,000. Hata heri kuvunja ndoa ni afadhali. Unatoanga 50 bob, umeisha. Mukijenga 1,000 serikali, kuna vitu mnafaa muweke. Kwanza murudishe, muweke speed governor, inaisha haraka sana. Kitu ya pili, muweke kitu kama alarm ama chuma, ikianguka tunasikia. 1,000 ikipotea ni shida. Thank you.
Give it up for Creative Generation. Asante bwana.
Sande yes.
Asante Yesu.
Ati kunde kunde, ati kunde kunde, ni mboka ya Waluya. Kunde kunde, kunde kunde.
Oh, DJ, hold it, DJ, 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 hold it, DJ.
Shikilia.
Hii wimbo. Ay.
Ya.
Sunday yes.
Sande mwana.
Sunday mwa. Mchungaji. Mtumishi. Kuwa miss nayo.
Khubamisa nende.
By the way, hiyo wimbo inaimba, you know, we are songers.
Ya. Sisi ni waimbi.
And when we song, why are you checking?
We donate. Ya. Ehe.
When we song and sing, we donate.
Ya.
Tulisaidia huyu kijana anaitwa Bahati Bukuku.
Ya hii wimbo ilikuwa ya Kiluya.
Bahati Bukuku tukampe.
Si Bukuku, Bahati.
Huyu kijana amekataa kunyoa nywele.
Ndio.
Sungura MCA Ngong.
Ndio.
Sasa ukikuwa MP utajiita ndovu.
Ndovu hii. Hii itaitwa ndovu. Pia naona pia deputy yako hapa.
Deputy Governor. We ni MCA ama Deputy Governor?
Huyu ni MCA.
Hii rika yako ni ya MCA.
Sasa Sungura umechukua mwili ya deputy.
MCA unaweza switch. Wewe umepaki na mwili ate.
Aituru, tunawapenda waheshimiwa wote.
Wapi makofi ya waheshimiwa wetu?
Ya.
Wait, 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 wait. Kama umekaa karibu na mtu na
Na piki makofi, chua mkono yake iko ndani ya mfuko yako.
yake ndani ya mfuko yako. Wapi makofi yako?
Wapi makofi ya waheshimiwa? Mtumishi.
By the way, unajua mnasema oh Kenya we are sotering.
Oh, Kenya sijui mahindi imebaki ya wiki 3. How come?
Nyinyi mnasema tunasota, tunasota nini? What are we sotering?
Kama unasota ni wewe unasota.
Peke kama hauna pesa ni wewe peke yako.
Ndio. Sande Yesu.
Sande mwami.
Ehe.
Mchungaji.
Mtumishi.
By the way, unajua ukienda Amerika, Kenya ni nchi ambayo mimi hata nikiulizwa nisaliwe tena Kenya.
Ya. Utasaliwa wapi?
It doesn't matter.
No. Ndio.
Nitazaliwa Kenya, Kawangware, soko mchinga, ujinga ikakuwa kasi.
Kenya. Na Mwafrika.
Amen.
Ndio.
Kenya sihami.
Ehe.
Si mnasema Kenya tulisaidia president ule alitoka juzi USA, alikuwa anaitwa Obama, alitoka wapi?
Hapa Kisumu Kenya.
Si tulisaidia USA president.
Ndio.
Juzi umeona tumeforce by force tumepeleka lawyer Canada. Miguna Miguna anatoka wapi?
Kenya.
Juzi
Huyo.
mnasema Kenya tutasaidia hii dunia mpaka ijiweze.
Mtumishi. Ehe.
Mchungaji.
Ndio.
By the way, unajua Obama kitu inanifurahisha ako na Ukenya bado.
Ndio.
Unajua even the way he presents himself.
Obama.
Obama akitokea hapa utajua the way he engages with you.
Utajua. The way he represents himself.
The way he interacts with you.
Very clear.
Yani mpaka unafeel Obama tulisoma na yeye.
Obama ni jirani yetu.
Obama ni ananiusianga kwa duka.
Na unamuonanga kwa TV.
Unamuonanga kwa kaseti. Hebu introduce Obama.
Sasa yeye ni binadamu.
Introduce, wacha nitokee hapa.
Haya.
Ati yeye ni former.
Binadamu, yes, president. Okay.
Yeah.
Haya, ladies and gentlemen, the moment that you have been waiting for His Excellency, former US President, incoming Nairobi County, Wapinduru makofi ya His Excellency Barack Hussein Obama. Makofi ya Obama.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
MCA, I can see you. How you by there? How you?
Yeah.
I can see you. I can see you. Thank you so much, regular. VIP, how are you? I can see. By there, how are you, regular? Thank you for coming for the show.
Alafu Obama anakuanga mjanja.
Ndio.
Obama akienda mahali anajifunzanga lugha ya huko.
Ehe.
Unasikia
I want to take this opportunity.
Na unasikianga kitu anasema.
I want to take this opportunity for all of you to come to this show in Ngong.
Yeah.
And I'm sure that you get entertained today.
Alafu kabla aendelee unasikia anawasalimia na ile lugha yenu.
Ndio.
Niaje. Wase.
Ndio.
Guy. Dhitima.
Ndio. Ehe.
Alafu anaendelea kujirepresent.
Ndio.
I want to show today we're going to have a beautiful event today. Thank you for Churchill for coming and going. Be my wife. I want to see because of coming today. Thank you so much. God bless you.
Thank you.
God bless you, America.
Huyo ni Obama.
Sasa Introduce ule tulichagua mara mbili.
umeona hata vile amejirepresent. Kuna president wawili.
Ule alijiapisha na anakuanga na wanaume waoga.
Haya. Sasa imefika ile wakati wa kumkaribisha Yosua Baba Daktari Injinia. Wapi nduru? Sangwe ya baba wewe, wapi nduru ya baba? Nduru na sangwe ya baba.
Haya. Siku ya leo tunaenda kuwafanyia wamama na vijana tunafanya. Wewe unaenda kupigwa tear gas na hakusema.
Ndio.
Mchungaji, Sunday yes.
Mtumishi, Sunday mwami.
E papa
Unijaze roho niweze kumushinda shetani.
E papa unijaze roho
niweze kumushinda shetani.
E papa
Unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Timu ya mpira
ikiitwa Liverpool, nikani itaitwa Matumbo Pulu. Arsenal. God bless you. Asante.
Change your step, parade and still on forward march. How mothers from Kibiku talk about their babies. So hi.
Hey.
Hi, you good?
By the way,
It's been long, by the way.
Yeah, it's been long, by the way.
Man, ever since we met at the doctor's house, I've not seen you again.
Yeah, we met at the clinic, by the way.
Yeah, man.
Yeah.
Imagine my son is 11 months.
Yeah.
And what he's doing is amazing.
Really?
I tell you, that kid shocked me yesterday.
Really?
That kid can read a whole magazine.
Oh.
At 11 months.
Newspaper?
I'm shocked.
Really? 11 months?
What?
Yes.
Are you serious?
I'm very serious.
Even my kid, by the way, my kid can also drive my car, and she's only 2 years.
Oh my God.
Yeah, imagine.
What's happening with the kids nowadays?
Hey?
Yeah.
What? Mine is only 6 months.
Yeah.
And yesterday, she pronounced the word by normal nomenclature.
Oh my God. Really?
Yeah.
Oh my God.
Yeah. Left, right, left, right.
That's amazing.
Parade how mothers from Mathare talk about their babies.
Hey,
Guy. Akinyi, guy.
Tangu tupatane maternity naona.
Nakwambia kitoko uzae. Siku hizi umenona.
And baby fat.
Oh, baby fat.
Ni baby fat.
Mazee mimi nakwambia mtoto wangu ako miezi ngapi?
6.
Vitu anafanya jana alinishangaza. Mazee katoto kako na miezi 6 na jana nilikapata. Mazee alinishtua.
Alidu?
Imagine anaweza inua nyundo.
Ai, uliza hora.
Na wako? Na wako?
Nakwambia kangu sijui kako 3 months. Kale sijui kalitoka wapi by the way.
Kwa nini?
Hey, 3 months. Imagine jana nimekuwa na mama wa chama kwa nyumba. Hey, kalinyamba, mama moto katoka nje.
Guy.
No. Left, right, left, right, left, right. Change. Change your step. Parade and still on forward march. Parade and change. How parents from Kibiku talk to their students.
Bro, How are you doing, man?
hey, what's up?
Yeah, I'm cool, man.
You okay?
Yeah, I'm cool.
You know, I'm expecting a call from my son.
Yes.
In school.
Okay.
Yeah. And I know he's doing a good job in school.
Okay.
Yeah.
Hello?
Talk to your son. Talk to your son.
That's him calling.
It's calling. It's
Hello?
Yeah. Hello, Vincent.
Yes, Dad.
Niambie shida ni nini?
There's no problem, Dad, eh?
Kila kitu iko salama.
Kila kitu iko salama, si ndio?
Yes.
Ah, basi ni sawa. Sasa nikate.
Hapana, usikate dad.
Yes.
Tuko na shida hapa kwa shule.
Mko na shida kwa shule?
Yes.
Hiyo wachia principal.
Hapana, kuna vitu nataka uniletee.
Unataka nikulete vitu nikikuja kukuona kwa visiting?
Hapana, hapana, sio hivyo.
Yes. Yes.
Nataka uniletee vitu kama scientific calculator. Nataka logbook.
Logbook.
Nataka Bunsen burner.
Aha.
Na pia ungeniletea force of gravity ningeshukuru sana.
Hiyo sitasahau.
Yeah.
Sitasahau. I will bring them.
Okay.
Yes. Left, right, left, right. The kind of things students from Mathare tell their parents to bring during visiting day.
We, pigia Buda. Pigia Buda.
Nipigie Buda?
Pigia Buda.
Buda amekuwa mtiaji.
Mpigie.
Wacha nivutie ankula.
Atakam.
Atakam ule mtu wa nguvu, eh?
Mpigie.
Yes, hello.
Hey, anko.
Yeah, ni aje vipi?
Huyu Vicente Ramos hapa mzee. Uko salama?
Yeah. Niko poa sana, mko shule?
Uko chonjo? Tuko poa.
Yeah, vipi sasa? Inakuwaje?
Nakwamba nataka nikupeleke na rieng fulani inapeni weekend.
Mko na?
Tuko na visiting kwa chuo.
Simpigie Buda?
Hapana, Buda ameniambia nikupigie.
Oh, sawa, nitakuja basi, haina noma.
Si ati ukuje kuja hivyo hivyo. Kuna vitu nataka uniletee hapa chuo.
Vitu gani unataka nilete nini?
Ninataka uniletee. Niletee kiberiti.
Left, right, left, right, change. Change your step, parade and still on forward march. How a parent from Kisumu talk to their son when they are stranded. Yes.
How are you? I see you're doing nice, man.
I'm very good.
I saw your moti yesterday. I was flabbergasted, bro.
Yes.
Yeah.
Simu yako inapigwa bwana.
Hello.
Hello Jaduong.
Vincent.
Yes.
What is?
Jaduong.
Hey.
Niko na shida kidogo.
Ya nini?
Nilikuwa na Onyango tuna stroll hapa town.
Ulikuwa
Tulikuwa na Onyango hapa Nairobi tuna stroll.
una stroll for what? Why are you strolling? You don't have a car?
Sio hivyo Jaduong.
In my house you don't stroll. Take that word back, excuse me.
Hapana, sivyo Jaduong.
Nini?
Tumeingia kwa hoteli tukakula.
Mkakula? Kwani ulikuwa unataka kuingia uoge?
Hapana, sio hivyo. Baada ya kukula nikapata nilisahau Mastercard kwa nyumba.
Ukabeba visa?
Hapana. Hakuna kitu nilibeba.
Ala. Sasa unataka aje?
Nataka uclear my bill.
Hiyo ungesema mapema tu. How much?
Bill yangu tumekula na Onyango imefika 2500.
Jesus.
Ati, what's going on?
Ati wamekula 2500.
2500?
My goodness.
Iko mtu anakula 2500?
Jesus Christ, I'm shocked.
A normal human being. Hebu acha niongee naye.
Ala.
We, Vincent.
Yes.
Mbona unaibisha babako?
Hapa.
Unakula 2500 iko kwani mmekula biscuit? Unataka kupatia babako heart attack?
Jaduong.
Left, right, left, right. The same situation in Kiambu.
Hey, model. Mtu ana
Ni kama anapigiwa. Ni kijana yangu. Halo?
Aro fafa.
Ni aje?
Nde Njoroge.
Haya sema.
Tulikuwa na Dudokwin ama Tukatembea tembea ikabidi tukaingia kwa hoteli.
Harakisha niko kazi. Na alafu
Kaja karituma kaingia kwa hoteli tukakula. Baada ya kukula, bili imetusubua kidogo hapa.
Inawasumbua kwa nini? Afadhali nyinyi mnakula raji, mimi sijakula kitu yote. You are lucky.
Hapana, sivyo mzee.
How much is it?
Ni 430.
430. Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa wawili.
Watu wawili 430. Na sisi wiki mzima tunakulaga 270 familia.
Amekula 430.
Amekula 430 wakiwa watu wawili.
Hiyo ni
Sasa shida iko wapi?
Sasa shida iko wapi? Tumeambiwa tuchoke viazi ama tulipe bill. Kasubu.
Sawa, fanya hivi, ni hoteli gani? Nataka kusaidia, ni hoteli gani?
Iko hapa karibu na Nation Center.
Nation Center. Hata you are very lucky, niko hapo Nation Center. Shuka chini tukutane. Mko na rafiki yako?
Nimeshuka. Niko na rafiki yangu.
Mwashe huko juu, shuka chini nikuje nikupatie. Uko wapi?
Niko hapa chini.
Uko hapa chini? Unaniona?
Sikuoni.
Sasa fanya hivi. Use common sense. Toroka, nimekutoa kwa hoteli, toroka.
Wapi makofi ya Rip Crackers?
Coming up after the break.
Kwani hao wife materials ndio wanapikanga omena hivi ikiwa imefunga macho?
My name is Mphatso Phiri and I'm from Malawi.
Mauritius.
The Kingdom of Morocco.
Darfur region in Sudan.
Mozambique.
The Kingdom of Lesotho.
Guinea.
The Philippines.
Botswana.
Burma, also known as Myanmar.
Afghanistan. Kenya.
Chevening is an international scholarship award provided by the British government and partner organizations for international students to come and study masters in the UK. It is provided for future leaders and those who are able to demonstrate leadership potentialities and that those who are able to deliver to their communities once they finish their program and come back home.
Chevening is a wonderful journey. It's not only scholarship.
It gives you the hopes to achieve your dreams. You can meet different people, diversity, and it gives you everything you can ask for. So it is a dream come true.
Like they say, the world is like a book, and if you don't travel, it's like you're just reading one page.
They have a lot of experience working with mature students because I've been out of university for more than a decade and I needed certain support coming back to school after such a long time. And I thought this was a perfect place for me to be here. And on top of that also, the reason why I chose Bradford was its support for international students.
It is a very good university. It has a lot that you can learn from. It teaches you within the classroom and outside the classroom, and it's very lovely.
Bradford is a beautiful place.
This is a must-do if you are able to. You come here, an international student, and definitely you live here a global citizen. This is for me, that was really, I'm very grateful for being a Chevener and a University of Bradford student also.
All the way from Kisumu. Wapi makofi ya Adhis?
DJ, najua naitwa Adhiambo. Leo ilikuwa lazima utangazie hawa. Habari zenyu? It is known that ukienda Kisumu utapewa samaki. Ukienda Western utapewa kuku. Na ukienda mahali mnajua utapewa miraa. Watu wa Ngong, si mnipee shamba? Sisi tunaambiwa ukitaka shamba enda Ngong. Lakini vile nilikuja hapa nimenotice hiyo story ya shamba imeaffect hadi biashara zenyu. Unajua vile tumezoea hawkers wanafaa wauze vitu ndogo ndogo kama njugu, maji ya kunywa, biscuit. Lakini hawkers wa Ngong wanauza tape measure. Hadi photocopy ya title deed. Si wako karibu hata kuanza kuuza witness. Lately I have been thinking and wondering at the same time. Hii story ya wife material ilitoka wapi? Jameni, si hata Biblia inasema tu vizuri, he who finds a wife finds a good thing. Hakuna mahali Biblia imetaja he who finds a wife material. After nimeprove myself to Kinuthia all this while, juzi Kinuthia ananiambia ati at this you are not a wife material. Kwani hao wife materials ndio wanapikanga omena hivi ikiwa imefunga macho? Msishinde mkisema ati so and so is not a wife material. Jameni, just take and nurture into the woman of your dreams. Si ndio ladies? Wanaume wamekuwa wakicomplain ati nawaingilia sana. Nimewacha. Lakini kuna hii group ya wanaume, no matter what you do, huwezi wa avoid. Mommy's boys. Mwanaume atafikishaje 34 years na bado anaomba mamake pesa ya kunyoa ndevu? Hata manzi yake akimuuliza na babe, this time si umekaa sana bila kunyoa ndevu? Ati si unajua mama Choke. Hata zile football teams zenye wana support Arsenal. Jameni, Arsenal si ni timu ya wanawake?
Oh my God!
Mwanaume bado anakula makucha. Na wanapenda kutumwa kwa soko ndio wabaki na change. And please note this. Mwanaume anajiita mommy's boy ni mwanaume anaishi kwa mama yake mahali kama Karen, Runda, Kibiko. Ama Bondeni. Lakini kama unaishi Kawangware, Ololua,
Oh my God!
ama Jinjo, tafadhali jitoe kwa list ya Mommy's Boys. Wewe hauishi kwa mama yako, unaishi na mama yako. Na kuna wanaume wengine wameoa, wako mpaka na watoto na bado ni mommy's boys. Inaniuma. So ladies, please, ukiwahi katiwa na mommy's boys, kimbia. Hata asiwahi jua jina lako. Because if you date a mommy's boy, jua you are in an open relationship. Yaani mama yake anaweza kuonyesha mlango anytime. They take their mother's instructions to the letter. Mpaka wamefanya the phrase that like mother, like father, like son ikuwe useless. Imagine kuna baridi kama sahi na mwanaume amevaa ile jaketi iko na mikono fupi. Jameni, si yeye anaogopa mamake kuliko pneumonia.
Oh my God!
Even their conversations. Kuna hii tabia mommy's boy wako nao ya kuingiza mama yao in every conversation. Jameni, nikikwambia uko smart lazima upige picha utumie mamako WhatsApp a confirm. Nikuulize tu kwa upole, babe, how do I look? Ati unakaa vizuri lakini mom hatapenda hiyo slit. Nikuulize, babe, how is the food? Iko poa lakini mama angeongeza chumvi. Ai, ukianza kunilinganisha na mama yako at this age, na nikifika 25, si utaanza kunilinganisha na nyanya yako?
Oh my God!
And then men, it is in order that if you want to spend some long time with your girlfriend, take her to a place you call your own. Mommy's boy atakupigia simu akuambie, babe, mama imetoka niko home peke yangu, si ukam hivi. Alafu mimi nikuje kwako nikiwa nimevaa nguo ya 10,000. Bahati mbaya mama yako arudi, unifiche chini ya kitanda 2,000. Alafu wanaume, please listen. No matter how close you are to your mom, kuna places hufai kuenda na mama yako. Unapata mommy's boy ameenda na mama yake kwa party. Kwani ni Parents Day? Thank you very much. That was my time.
All right.
And now,
Kong introducing the Daystar alumni, one of the funniest of them all. Show your love for the amazing Consumator.
Kujichucha nayo.
Saseni. Now, ladies in the house, kama unajua nywele yako ya kichwa it's your real hair, say aye. Now, those ladies that know they don't have their real hair, mko na ya farasi, say nay. The nays have it. But let me see, do we have single ladies in the house? Single ladies mpo? Unajua, I love single ladies. In fact, I want to start my show today by giving airtime to the single ladies. So kama wewe ni single lady, toa simu tafadhali. Toa simu, niko na credit mingi sana hapa ya kupeana. Kama if you're married tafadhali, and now kama wewe ni mwanaume usitoe simu, let's respect the single ladies. Single ladies, mmetoa simu? So just read the numbers, you just guess the network. 7, 2, 9, 7, 4, 5, 8, 7, 4. Hiyo ni namba yangu ya simu. I'm also single and searching. Unaweza nipigia. Yaani mpaka kuna mwanaume alikuwa ushachukua namba. Mwanaume, usinipigie. Nitakublock, yeah? But I'm so happy to be here. Appreciate yourself for coming, ladies and gentlemen. Unajua, watu wengine napenda ni mademu wa praise and worship. Kuna mademu wa praise and worship hapa. Unajua kitu ya kwanza, mademu wa praise and worship ni warembo. Lakini hakuna mademu wanakuanga wagumu kukatia kama mademu wa praise and worship. Do they are always in the mood of worship. Asubuhi akiamuka unamsikia kwa room yake, all together worthy, all together lovely. Mpaka ukimsalimia hi, ako hi, we worship you alone, you are. Wanashindaga hivyo mpaka ukiwa chali, ukimkatia kila kitu unamwambia ana connectiki na wimbo ya worship. Unakuja namwambia, hey babe, I want to surrender all my love to you. Ako, I surrender all. Wanakuanga hivyo mpaka huwezi jua akiimba ngoma ya secular juu bado anaipatianga hiyo tone ya praise and worship. Like anaweza kuwa anaimba Tetema, lakini vile anaimba unaweza fikiri anaimba tukimaliza kazi tutavalishwa taji na iwe iwe shangwe. Anaimba Tetema na hiyo tone. Tetema tetema kama umepigwa shoti, oi mama shigidi, oi mama nakufa, oi fire moto, fire moto. But nikimalizia, unajua, by the way, me I love our Kenyan pastor. Do you love our Kenyan pastors? Hebu Johnny kuja hapa tufanye hii kitu tukimalizia. Unajua our Kenyan pastors. Unajua most Kenyan pastors, Johnny, ya?
Yes. Yeah.
Wapi makofi ya Johnny tafadhali? Unajua most of our Kenyan pastors wakipreach wanakuanga na translator.
Yeah. Uh-huh.
Yeah?
Yes.
Sasa unajua it's normal.
Mm-hmm. Yeah.
Pastor akipreach anaweza kosea kitu.
Yeah.
Alafu translator ajaribu kumkosoa.
Uh-huh.
Sasa kuna wale mapasta wataki kukosolewa, asionekane mjinga.
Yes. Uh-huh.
So akikosea kitu, translator ajaribu kumkosoa, anamsimamishaga na neno. So mimi sasa nita preach, ujaribu wewe ni translator.
So wewe ndio pastor. Alafu nikukosoe.
Ujaribu kunikosoa.
Aya, sawa.
Hallelujah church.
Bwana asifiwe kanisa.
I say hallelujah church.
Nasema Bwana asifiwe kanisa.
Let me tell you, God has blessed me.
Wacha niwaambie kanisa, Mungu amenibariki.
And I do not take it for gratitude.
Mchungaji si
The Bible says, humble yourself before the Lord. It says what?
nyenyekea mbele za Bwana.
Let's appreciate our translator, ladies and gentlemen.
Hallelujah. Unajua consumator kizungu.
Yes. Yes.
Kizungu ni kitu inalemeanga mapasta sana by the way.
Yes.
Unajua kuna mapasta hawaelewi kizungu kabisa.
Kabisa.
Shida inakujanga mahali anaombeanga watu.
Yes. Yes.
Anawauliza shida yako ni nini?
Uh-huh.
Anaambiwa shida yako ni nini? Anaambiwa. Sasa kuna wenye wao jibu na kizungu ngumu.
Yes. Yes. Yes.
Pastor anachanganikiwa.
Yes.
Sasa nataka nikuulize shida yako ni nini?
Yeah.
Ujibu na kizungu ngumu.
Yeah. Sawa.
Haya. Kijana, shida yako ni nini?
Pastor, niko na schizophrenia.
Psychro. Kanisa, wacha niwaambie, madeni ni kitu mbaya.
Pastor, hiyo si ni nini, ni ugonjwa.
Pia madeni ni ugonjwa.
Yeah.
Alafu Johnny, kuna wale pastor akipreach, alafu translator akisema vitu nzuri, translator owns them.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Lakini vitu baya anarushianga pastor.
Yeah. Vitu mzuri anajiekea.
Anajiekea.
Zile mbaya anarushia pastor.
Sasa mimi ni pastor. Alafu wewe ni translator.
Sawa.
So vitu poa unaziona.
Naziona.
Hallelujah church.
Bwana asifiwe kanisa.
I say hallelujah church.
Nasema Bwana asifiwe kanisa.
Church, let me tell you, God has blessed me.
Kanisa, wacha niwaambie, Mungu amenibariki.
God has blessed me with money.
Mungu amenibariki na pesa.
God has blessed me with cars.
Mungu amenibariki na magari.
God has blessed me with beautiful wife.
Mungu amenibariki na bibi mzuri.
But there's a time I used to walk with no shoes.
Kuna wakati mchungaji alikuwa anatembea bila viatu.
But right now,
Lakini wakati huu,
if I want to go to eat lunch in Dubai, I can do it.
Nikitaka kukula lunch Dubai naweza.
Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Consumator. God bless you.
Give it up all the way from Ameru. Show your love for MC Jesse.
Ngoja, ngoja.
One, one, two,
Ngoja. Ngoja, ngoja. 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 Wewe.
Ni nini umetoka wapi? Hii ni serious. Si nilikuwa ungengojea time yako.
Hapa ni kama Why? Why? Woman. Oh, naitana hata kama sikuwa nikuje hii show niko na pang'ang'a. Kwani nini? Bongo. Ena subadoi. Subadoi. Subabogin. Eh? Eva. Wapi kelele ya MC Jesse?
MC Jesse! MC Jesse! Yeah!
Yeah!
Yeah! Yeah!
Watu wa Ngong vipi?
Yeah!
Patia mwenzako ka high five, mpatie ka high five. Kaju, kaju, kaju. Kaju. Mwambie it's good to see you. Mwambie it's good to see you. Kai mama wa haria. Uko hapa kimeibiwa. Watu wa Ngong vipi? Mkoaje? Kama uko karibu na kadem kasupu, kadem kasumptuous, kadem kangong kama Madhai, kako na kama pua kake pointed. Kana kaa kusema kaambie mwa unakaa poa. Na kama umekaa karibu na chali wa nguvu, chali wa Ngong, chali wa power, chali ako na kachest kake, chali hirare, mwambie mzito, nunua kitu. Huwezi kuwa handsome and broke at the same time. Choose your struggle. You either remain handsome ama ubaki nini? Broke. You can't be handsome and broke. Sawa machali wa hot wanatutembelea hapa Ngong Town. Hata hawataki watu wa breathe. Wanaona wasichana wanaenda kupanda matatu na wao wako ndani ya gari na ni taxi. Juu ukitaka kujua ni ya wenyewe ni kaha ya muulize number plate ni gani. Kwamba it's a K K K K nini K kahaya. Wako hapo machali wangu. Unajua vile wanatembeanga hapo stage hapo Ngong. Hapo karibu na hapo kuna nyama nyama na supu. Na ametoka kupiga hiyo supu na nyama. Machali wa Ngong tunawajua. Hapo railways wakienda kupanda number what? 111. Tunaonanga wameteremka the whole Moi Avenue wanaenda railways. Mpaka ukiwasalimia unamwambia ni aje? Poa. Hiyo ni 111. Na hapo wanapanda gharama, wanaenda wanangojea zile nganya noma za Ngong. Wako tu hapo stage hivi. Machali wa Ngong. Alafu ukiona amezubaa hivi unajua huyo ni Mumasai juu lazima akuwe na kamwanya hapa.
Lakini ukipata amezubaa hivi, hao ni watu wa Kiserian. Matatu za Kiserian hata hazina music. Kwanza hizi zinapita kutoka hapa Ngong mpaka Kiserian. Hao majamaa wanapanda tu. Tunawaonanga Moi Avenue wakiteremka pamoja na machali wa Ngong. Machali wa Ngong wanatembea wanaenda kupanda ma 111 wako tu. Alafu machali wa Ngong wanaenda wanapanda 111 inachuna mangoma kama zile za Sauti Sol. Unajua? Wanapanda ziko na mascreen kubwa kubwa, unashindwa are you in a club or in 111? Kwambie chillax bro. Juu hata kwa nini kwa gari wanashindwa kichiu ndio uone sideburns. Alafu wanakaa kutoa mashati, eh? Machali wa Ngong wanakaa kutoa shati waflosie watu vifua, eh? Machali wa Kerarapon hiyo area. Ati na Kerarapon ndio Karen na Runda ya huku. Ni ya wapi, ni gani wale? Olkeri. Oh, kuna machali wa Olkeri. Hao ndio wanapenda Sauti Sol. Wanakaa tu. Naona wale wa Kiserian wamepanda pia hiyo gari. Wanachoma picha. Wananunua yogurt. Watu wa Kiserian tafadhali, wacheni kupanda matatu za Ngong. Pandeni zile zenu ziko na curtain. Alafu warembo wa Ngong wanafuatanga au machali mahirari nyuma yao. Ukicheki today mtu wa Ngong, hatutaki mchezo. Today mtu wa Ngong ni tuzuri, tumekula nyama, tumekunywa damu, tumemea katumbo na hautawahi ona hako katumbo. Amekanyonya ndani hapo Moi Avenue. But watu wa Ngong mko vipi? It's good to see all of you. Bwana asifiwe sana. Mnajuaga mimi ni pastor. Mnajua mimi ni bishop. Televangelist, okay? Wamama wa kanisa, hello. Bwana asifiwe sana. Amen. Napenda wamama wa kanisa sana because of their testimonies. Anaweza toa testimony utoroke. Bwana asifiwe sana. Alafu upate mkongong una expect waimbe Kimasai. Oi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niko na ushuhuda lakini kabla nitoe, niko na wimbo inaniguza roho. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Ate egumana ũgocira gũcokerera Baba. Ate Baba. Lord, I thought we were in Ngong. Kumbe bado tuko Ruiru.
Let's go, let's go.
Let's do this. Go. Let's go.
My heart, feeling in my soul, feeling me up from my head to my toe. Sio kama mapenzi ya kawaida, siwezi kuelewa, kuelewa, kuelewa kabisa.
I love it. One more time.
Beautiful.
Woo!